Jambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kusoma shairi. Kumbuka shairi waweza soma ama vilevile waweza kuimba shairi. Kwa hivyo tutaweza kulisoma shairi, vilevile tutaweza kuliimba shairi hili ambalo linahusu haki za watoto. Nami ningependa uwe makini, manake baada ya kulikariri shairi hili tutaweza kuyajibu maswali ambayo yatatokana kwenye shairi letu la leo. Basi nikianza kwa kusoma, nitalisoma kisha nitaweza kuliimba shairi hilo ambalo linahusu haki za watoto. Jamani, nipe nafasi nitoe yangu machungu. Maisha ni kama fisi, hayana maana kwangu. Yananiua upesi kabla kwenda kwa Mungu. Kweli naomba imani, lakini usinitese. Kazi ninapewa tele na sioni mshahara. Mapema kwa mkile na mwili ni matambara. Vumbi na magonjwa tele na magumu mazingira. Kweli naomba imani, lakini usinitese. Nachapwa viboko sana na huku ningali mwana, na malazi mie sina, makazi ni tabu sana. Hata chakula kuona ni shida, naomba tena. Kweli naomba imani, lakini usinitese. Mwisho naomba imani na usinitese, sikia. Hizi tabu duniani, wazazi wetu sikia. Mateso hayakomeni, watoto tufurahia. Kweli naomba imani, lakini usinitese. Kisha vilevile niweza kueleza kwamba shairi weza kulikariri, kulisoma ama kwa kuimba. Kwa hivyo nikianza kwa kuimba, jamani nipe nafasi nitoe yangu machungu, maisha ni kama fisi, hayana maana kwangu, yananiua upesi kabla kwenda kwa Mungu. Kweli naomba imani, lakini usinitese. Kazi ninapewa tele na sioni mshahara, mapema kuwa mkile na mwilini matambara, vumbi na magonjwa tele na magumu mazingira. Kweli naomba imani, lakini usinitese. Nachapwa viboko sana na huku ningali mwana, na malazi mie sina, makazi ni tabu sana, hata chakula kuona ni shida, naomba tena. Kweli naomba imani, lakini usinitese. Mwisho naomba imani, usinitese, sikia hizi tabu duniani, wazazi wetu sikia, mateso haya komeni, watoto tafurahia. Kweli naomba imani, lakini usinitese. Kwa hivyo shairi lile limeweza kuzungumzia kukiukwa kwa haki za watoto, kwani kumbuka kwenye somo letu la hapo awali tuliweza kueleza na kuzitambua haki za watoto. Basi kwenye shairi hili tumeweza kuelezwa mateso ambayo watoto hawa wanayapitia. Kwa hivyo tutaweza kuyatambua mateso ya watoto. Manake watoto wale kwenye shairi ameweza kueleza kwamba anateseka kweli. Kwa hivyo tutaweza kutambua ni mambo yapi ambayo mtoto huyu anafanyiwa ama watoto hawa wanafanyiwa ambayo imeweza kukiuka haki za watoto. Basi ya kwanza tukianza pale, tuna kupewa kazi tele bila malipo. Kupewa kazi tele bila malipo, kwani yule mtoto ameweza kuelezwa kwamba anapewa kazi tele. Kumbuka sio vyema kwa mtoto kupewa kazi ambayo ni tele. Ni vyema apewe kazi ambayo ni kiasi, kazi ambayo anaweza kuifanya bila ya kuumia. Kisha tuweze kupata ya pili, tumeweza kuelezea kwamba ama mtoto yule ameeleza kwamba anaamshwa mapema. Maanake ni kwamba hapati Kulala ya kutosha, halali na kutosheka. Kwa hivyo yale ni mateso. Kuamshwa, ameelezwa kwamba anaamshwa mapema, kwa hivyo hapati usingizi wa kutosha ama halali ya kutosha. Kisha tatu, tumeweza kueleza kwamba anavalia matambara, anavalia matambara, kwani mtoto huyu ameweza kunyimwa haki ya mavazi bora. Kumbuka tuliweza kusoma haki ya mavazi bora. Mtoto huyu amenyimwa haki ya mavazi bora, basi anasema kwamba yeye anavalia matambara. Kisha nne, anasema kwamba anapata magonjwa tele. Magonjwa ni tele bila matibabu. Mtoto huyu anapata, samahani, magonjwa ni tele ambayo hayana matibabu. Maanake ni kwamba ameweza kunyimwa haki ya matibabu. Anaugua ila hapati kwenda kwenye hospitali. Kisha tupate nyingine, mateso mengine, mazingira yasiyo sawa, kwani mtoto yule ameeleza kwamba mahali ama sehemu ambayo anaishi, anaishi kwa mazingira ambayo hayako sawa. Kisha vilevile tumeeleza kwamba anachapwa viboko, kuchapwa viboko, yale ni mateso. Kumbuka kwenye haki za watoto hakuna mahali ambapo tumeeleza kwamba mtoto anastahili kuchapwa. Ni vyema mtoto anapokosea aweze kurekebishwa, bali sio kuchapwa viboko. Kisha ameweza tueleza hana malazi, anakosa malazi, kwani malazi maanake ni kwamba sehemu ya kulala, huenda ikawa ni kitanda ama godoro ama blanketi ambayo ataweza kujifunika wakati ambapo analala. Kwa hivyo mtoto yule ameelezwa kwamba hapati malazi, maanake ni kwamba hapati mahali pazuri pa yeye kulala. Kumbuka ni haki ya mtoto kupata malazi ambayo ni bora. Kisha tumeweza kuelezwa kwamba hapati chakula. Mtoto yule ameweza kunyimwa haki ya chakula. Kwa hivyo kwenye shairi letu la leo ambalo limeweza kuzungumzia haki za watoto, tumeelezwa mateso ambayo watoto wanayapitia. Mateso ambayo mtoto huyu ameweza kutueleza mateso yote ambayo yanapitia, ikiwa ya kwanza kupewa kazi tele bila malipo, vile vile kuamshwa mapema, anavalia matambara, ananyimwa haki ya mavazi bora, anapata magonjwa tele bila ya matibabu ama bila kwenda kwenye hospitali. Vile vile mazingira anayoishi hayako sawa. Ameweza kutueleza namna anachapwa viboko, yale ni mateso. Vile vile tumeelezwa kwamba hana malazi, hana sehemu nzuri ambayo ni ya kulala, na mwisho tumeweza kuelewa kwamba hapati chakula. Kumbuka yale ni mateso ambayo mtu yule ama mzazi yule ameweza kukiuka haki za watoto. Basi baada ya hapa nami nitaweza kukupa zoezi lako la leo ambalo utajibu kutokana na shairi ambalo tumeweza kulisoma. Basi zoezi letu la leo kutokana na shairi lile ambalo tumesoma ambalo ni la haki za watoto, taja haki alizonyimwa mtoto yule. Kwani yule mtoto ama yule mwandishi ameweza kueleza kwenye shairi lile haki ambazo ananyimwa. Je, ni haki zipi ambazo mtoto yule ameweza kunyimwa kutokana na shairi letu la leo la haki za watoto? Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kusoma shairi ambalo ni la haki za watoto. Vilevile tumeweza kutambua mateso ambayo mtoto yule ameweza kuyapitia.
Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.